Ya tukio hilo nina matangazo mawili. La kwanza ni kuhusu mkusanyo wa sheria ya kanoni, Code of Canon Law. Hii ilikuwa nyingi sana katika Kiingereza na hasa originally ilikuwa katika Kilatini. Sasa kumekuwa na timu iliyo itafsiri kwa Kiswahili kinachoeleweka. Ilikuwa timu ya watu 10 wenye maarifa ya sheria za kanisa, zikiongozwa timu hiyo na Askofu Robert wa kule Same akiwa mwenyekiti, kwa sababu pia ni mwanasheria, na makamu wake ni Askofu Msongazila wa Musoma. Wakawa na watu wengine 8 wanasheria, na katibu wa timu hiyo alikuwa ama bado yupo na timu haijatenguliwa, ni Mheshimiwa Padri Mchamungu, mwanasheria huyu na mwalimu wa Segerea. Wametafsiri na kuweka katika kitabu hiki. Sasa kinatolewa kwa waamini wote wa Katoliki. Someni, mtapata maarifa mengi sana, hasa kuhusu masakramenti na ibada mbalimbali za liturujia. Watu wa ndoa wana shida nyingi sana, hawajui la kufanya. Soma hapa, utapata mwongozo mzuri sana wa kuhusu ndoa yako. Hata kama una matatizo, utaweza kushauriwa namna ya kuyatatua au uende wapi, utatuliwe vipi. Ni yote utayapata katika kitabu hiki cha sheria za kanisa. Wote mnaalikwa kusoma. Bei yake ni 20,000 kwa nakala moja. Ni bei nafuu sana, tena ni hard copy. Utakipata kitabu kizuri kwa bei nafuu kama hiki. Hongera sana kama ukipata. Na leo kabla mnaambiwa wale wanaohusika wa TC nadhani wapo wameleta hapa, unaweza kupata hapa hapa kwa 20,000. La sivyo nenda katika bookshop ya hapa Msimbazi Center. Hawa Msimbazi Center wanauza kwa rejareja kila nakala 22,000. Ukinunua boksi zima utapata kwa bei ya 20,000, ila rejareja uwe tayari kwa 22,000. Hiyo nawakaribisha wote, hamtakuwa na sababu ya kupata tabu ya kutojua la kufanya unapokuwa na matatizo ya masakramenti. Utapata yote humu ndani. Tangazo la pili ni kuhusu Baba Askofu ameamua msiondoke na njaa. Wote hapa mtalishwa, wote, hata kama mko 8,000, wote kula leo. Ndio shukrani hiyo. Sasa tusiye tukaenda fujo tukanyang'anyana chakula. Naomba tufuate utaratibu uja ufao unaofaa na huu ni ufatao. Tutakwenda kidekania na mahali nitatamka. Wewe dekania yako sikiza kwa makini, na vikundi vingine pia vitachomekwa humo, msikize vikundi gani na unakwenda wapi. Naanza na dekania ya Kilimahewa, dekania ya Mbagala, dekania ya Kigamboni, dekania ya Ukonga na wanakwaya wanaoitwa ukwakata. Nadhani ndio hawa hapa. Hao wanakwenda kwenye ukumbi wa Kardinali Adams. Ukumbi wa Kardinali Adams na ufahamu, tunafanya wengi sana huko. Ukumbi huu uko sehemu ya nyuma kule.